Tunatumia Adobe Illustrator kutengeneza vector images. Kuna aina mbili za images. Kuna vector images na bitmap images. Bitmap images zinatumia vyumba vidogo vidogo ambavyo vinaitwa pixels. Wakati vector images inatumia lines na curves ambazo by combination inatengeneza vitu vinaitwa vector objects. Tofauti yake nini? Vector images zinakuwa sio rahisi kupoteza ile details au ile clarity ya mchoro. Lakini kwa mfano bitmap images ni rahisi kupoteza clarity na detail ya mchoro. Mfano nini? Kwa mfano nikiwa na zoom kwenye bitmap images vile vyumba huwa vinaonekana, lakini kwenye vector images huwezi haipotezi ile details. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata nikizoom au labda nikitengeneza ile picha, kwa mfano nimechukua picha moja nikasema ni modify, nifanye iwe kubwa au mchoro labda ulikuwa mdogo, nikiufanya uwe mkubwa haupotezi ile sifa ambayo ilikuwa nayo. Kwa mfano mdogo, hii hapa ni ambayo hii image hapa ni bitmap image ambayo nimetengeneza kwenye Photoshop. Huu mchoro hapa ni vector images ambayo nimetengeneza kwenye Adobe Illustrator. Kwa hiyo nikirudi kwa mfano kwenye Photoshop, kwenye bitmap image, nikisema ni zoom, utaona humu kwenye corner, humu kwenye edges jinsi inavyokuwa. Sawa. Mwisho wa siku vile vyombo unafanya nini? Unaviona hivi hapa. Sawa. Lakini kwa mfano nikirudi kwenye vector image ambayo nimetengeneza kwenye Illustrator, nikiwa na zoom, unaona hata ni zoom vipi, lakini huwezi kukuta ile edge inafanya nini? Inapotea. Hata kama nitazoom hapa kwenye corner, kwenye angle, still unaona iko vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya vector na bitmap. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia vector images kwa ajili ya kutengeneza vitu kwa mfano kama cartoons, kwa sababu inawezekana cartoons akawa printed katika mazingira tofauti. Sawa. Unaweza tukatumia vector image kwa ajili ya kudesign logos, kwa sababu logos pia inaweza ikawa printable katika mazingira tofauti au ikatumika katika sehemu tofauti, katika media tofauti. Kwa mfano inawezekana kwenye video, inawezekana ikatumika kwenye printing media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia vector images katika mazingira kama hayo. Ila tunatumia bitmap images sana sana kama utakuwa na uhakika kwamba naenda kudesign hichi kitu kitaenda kutumika sehemu fulani, alafu unajua hakitatumika sehemu nyingine tofauti na hapo. Kwa unaweza ukatumia bitmap image. Okay.